Iblis laanatullahi alayhi ametajwa kuwa ni adui ambaye ameonekana bayana katika Qur'ani, na aliweza kumapia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa atakuwa ni mwenye kusimama mbele, nyuma, pande zote za njia za mu'min ili kuweza kuwapoteza binadamu. Hivyo basi tungefaa kuepukana naye, na ndiyo mada yetu ya leo ambayo Sheikh Juma Ali anatuonya tusiwe wenye kujifananisha na shaitani. Biidhnillahi taala, tumsikize.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina alkarim, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kipenzi chake Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, mtume ambayo ametuletea dini, akatoa ndani ya giza na akatuelekeza kwa nuru. Yaqulu shair, anasema mwanashairi, wadim bikitabillahi wa sunani allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu, kwamba Muislamu anatakiwa aweze kuweka mambo yake yote, dini yake aitoe kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani dini ya Muislamu kiujumla, unatakikana utoe dini yako kutoka kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sunani allati atat an rasulillah, na pia ufate sunna ambazo zimetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani ukifanya hivyo tanju wa tarbahu, utafaulu na utavuna thawaban kathira min indi ladayhi rabbina, utavuna thawabu mengi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qaulu Nadhim rahimahullahu ta'ala, kauli ya Nadhim au mtunzi huyu Allah amrehemu, anatueleza wadin, maana wadin yani ittabia, wadin yani ittabia fi dinika kitab Allah, maana yake wadin, maana yake kwamba fata fi dinika, ndani ya dini yako, fata kitab Allahi, kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wattabia sunana, na tena ufate sunna arrasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii inaonyesha kwamba ij'al amalaka ma'khudha min kitabillah, jalia matendo yako yote unayoyafanya kwa siri na dhahiri, hiyo ukifanya au ukiyaongea, yawe yametoka kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yale unafanya kwa dhahiri au unayaongea au tabia yako yote yawe yanafata sunna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani Muislamu, maisha yako yote uishi ukiwa mwenendo wako unaendana na amri ya Qur'an, mwenendo wako uwe unaendana na sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laysa ma'khudhan anil ahwa'i wal bid'i, na pia matendo yako, maneno yako, ibada yako yote isiwe iwe ni umechukua kutoka kwenye matamanio ya nafsi yako. Kama vile leo ulimwengu mzima tunachukua baadhi ya vitu kwa kuiga baadhi ya watu wengine, hatuchukui kwa kuiga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wala atumuigi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi unapokuwa uko matendo yako au alama yako Mwili wako kuna namna ulivyoitengeneza kinyume na alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, au ukaitengeneza mwili wako kwa namna inavyoenda kinyume na anavyoamrisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, basi wewe utakuwa umeenda kinyume na Mtume Muhammad na umefata matamanio yako. Maana Mungu wako wa sasa hiyo itakuwa ni matamanio. Wa min adhami bid'i tashabuhi bishaitan, miongoni mwa bid'a kubwa ambayo leo tumeweza kujibuni katika maisha yetu ni kule Muislamu wa kiume au wa kike kufanya vitu ambavyo vinamfanya yeye afanane na Ibilisi na kufanana pia vile vile na ukafiri. Sheitani ndiyo baba ya ukafiri, au mtu anaitwa kafiri ni yule ambayo yeye atambui Taurati, atambui Injili, atambui Zaburi wala Qur'an. Hata sehemu za kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vigumu yeye kuonekana ndani yake. Na pia yeye kumwambia kwamba Mungu hapendi kitu fulani akiwa anafanya katika maisha yake, atakuwa yeye anakasirika, anaona kwamba wewe umemkosea. Wa huwa rasul kufur, ile bidaa kubwa ndio kichwa cha ukafiri. Kama qala taala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kumbukeni tulipoambia malaika wamsujudie Adam alayhi salatu wassalam. Yani baada ya Adam kueleza malaika majina ya kila kitu katika ulimwengu, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuongea na malaika wote na kuwaambia inni ja'ilun fil ardi khalifatan, mimi nataka kujalia katika ardhi kiongozi. Akaenda akafundisha Adam majina ya kila kitu, kisha Adam akafundisha, akawaambia malaika kila jina ya kila kitu katika dunia. Baadaye akawaambia mumsujudie Adam alayhi salatu wassalam sijida ya kumkirimu yule Adam. Iblisi alayhi laana aba wastakbara, yeye alikataa na kawa ni mwenye kufanya kibri, na ndio ikawa ni chanzo cha Ibilisi kufukuzwa kutoka ndani ya janna, akawa ni mwenye kuletwa katika darul fadhaha, daru dunia, akaletwa katika nyumba ya fedheha, nyumba ya dunia. Pale akachukua tahlifan, akachukua kiapo ya kwamba yeye ataingia na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika naru jahannam. Tena akasema illa ibadaka almukhlasin, na wale waja ambao hatoingia nao kwenye moto wa jahannam ni wale waja ambao ni mukhlasina, miongoni mwa waja wenye ikhlas. Kwa hivyo inafaa kila Muislamu aiangalie nafsi yake, uangalie mavazi yako, uangalie mambo yako na amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tuseme kwamba tusifanane na Ibilisi katika maisha yetu? Na kwa nini tuseme tusifanane na makafiri katika maisha yetu? Anasema Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alqazaa. Leo katika ulimwengu mzima tukitembea tunaona vijana na hata mabinti katika matendo ya kunyoa, wamenyoa enyewe. Kunyoa kwao inawaonesha kwamba wao katika mwenendo mzuri ambao wanaona kweli wanapata pengine thawabu, kwa sababu kule unaponyoa, kunyoa kwako uende ukapata dhambi kwa kila nywele ikimea, na kunyoa kwako uende ukapata laana kwa kila nywele kumea, na pia kunyoa kwako uende kukufanya wewe ukapata thawabu kwa kile nywele kumea. Sasa Abdullah bin Umar radhiallahu ta'ala anhu anatuambia kwamba naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an kazai, amekataza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kunyoa kaza, ile kuweka punk kwenye kichwa, ar-Rasul alikataza, na pia katika ramzul Islam, wala sio katika alama ya Muislamu. Kijana Muislamu haruhusiwi kunyoa namna hiyo, na hata yule ambao kwamba sio Muislamu haruhusiwi kunyoa kwa njia hiyo, kwa sababu ni njia moja ya kukua familia na Ibilisi laanatullahi alayhi. Nasema alqazai an yahlika ba'dhu rasi wa yatruka ba'dhuhu sawaan kana min janibin wahidin. Kazain ni kunyoa nywele baadhi ya nywele yako ukawacha nywele zingine, au kanyoa katikati ya kichwa na nusu kawacha, au kanyoa nywele zingine zikabaki kwa kichwa, kama vile leo vijana wanavyoona kwamba ndio sifa ndio mapambo. Hii ni laana umeweka kwenye kichwa, na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamelaani watu kama hawa ambao wanafanya kunyoa kama anavyonyoa Ibilisi na watoto wake. Au uweze kuweka rasta mrefu, nywele yako ni refu refu, kisha unasema wewe ni kijana una tabia nzuri. Hapana, huwezi kuwa na tabia nzuri au msichana una tabia nzuri wakati nywele zako ni zile za rasta, unafata Mungu mwingine au unafata mtume mwingine au unafata Ibilisi mwingine. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hajapenda kunyoa namna hiyo au kuweka nywele kwa njia hiyo. Wa anhu radhiyallahu ta'ala anhu anasema raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Abdullah bin Umar anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliweza kuona sabiyan kad hulika, mtoto mdogo amenyolewa, baadhu rasihi, alinyolewa baadhi ya kichwa chake, waturika baadhu, kisha baadhi ya nywele yake ikawachwa. Fanahahu man dhalika, Mtume akawakataza wazazi wake akawaambia msimnyoe mtoto hivi. Waqala ahliquhu kullu, akasema nyoweni, mkitaka kunyoa nyoweni nywele yote. Au itrukuhu kullu, au mkitaka kuacha nywele mwiwache nywele mzima. Kwa hivyo kunyoa hapa inatufundisha kwamba tukitaka kunyoa tunyoe nywele mzima, nywele yote, au tuiwache yote kama alivyoifundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ili tufanane na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na tufate sheria ya Qur'ani kama ilivyokuja. Uwezi ukawa unapenda Mtume Muhammad au unapenda kuwa ni Muislamu, lakini tasi ilaha wa anta tazamu hubuhu, unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala na huku unadai kwamba unampenda Allah, au unamuasi amri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, unaona kama vile ovyo, lakini wewe unadai kwamba unapenda Mtume Muhammad. Unaitwa Ahmad, unaitwa Hassan, unaitwa Hussein, au unaitwa Abdullah, unaitwa mja wa Allah, lakini huku unamwasi Allah, inakuwa ni mbaya sana. Hadha la amru fil qiyas badii, nasema kwa hakika kwa haki Allah subhanahu wa ta'ala ni kipimo cha watu ambao kwamba ni wazushi ambao hawatambui dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wala sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Law kana hubuka sadikan la ta'atahu, lao kweli ungekuwa unampenda Mtume Muhammad haki ya kumpenda, ungeweza kumtii kama anavyotaka yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa sababu yule mwenye kupenda mwenzake lazima anakuwa ni mwenye kumtii yule ambaye anakuwa ni mwenye kumpenda. Kiwa unapenda mtu lazima ufuate anavyotaka yeye. Kwa hivyo sote Waislamu, huwezi ukapenda mtume na unakula miraa, huwezi ukapenda mtume na huku unakula unavuta sigara, unaweza ukapenda Mtume Muhammad na huku unakuwa ni rastaman, huwezi ukapenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Na ile hali umenyoa punk kwenye kichwa yako. Uweze ukawa unapenda Mtume Muhammad na huku unachora mwili kama ni binti. Uweze ukawa unapenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na huku unavaa sikati fupi, unavaa longi, unatembea barabarani mithla shaitani, inakuwa ni makosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wakiwemo malaika Rahman yashhaduna dhalika laka, wanakushuhudia yale, inakuwa ni makosa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ndio nasaha kwangu kwenu nyinyi, ili tuweze kuacha kufata watu ambao kwamba wapendi Bwana Mtume Muhammad, huku tukidai tunampenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Man tashabbaha biqaumin fahuwa minh, yani yule ambaye anajifananisha na kundi la watu basi atakuwa ni mmoja wao. Hata wazungu wanasema birds of the same feather flock together. Ningependa tujizatiti tufuatilie mifano ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inapatikana kutokana na sunna zake na pia kutokana na mafunzo ya Qur'an, kama alivyosema Nana Aisha radhiallahu anha, hulquhu Qur'an, yani tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani. Tuingie katika kitengo cha madrasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mahir Hassan, natoka Isiolo, Madrasa Al-Falah. Nataka kuwasomea duha. Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna wawajadaka ailan faaghna fa'amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa'addith. Sadaqallahu al-azim.
Inshallah tuweza kupata fursa ya kufundishana tena kama tulivyopata leo hii wakati kama huu, lakini kwanza kumbuka tunaweza kuwasiliana katikati ya wiki kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @UkumbiWaKiislamuChannel1. Mie wako Abdurazak Nguti anakuaga, maasalam.